Na mtazamaji, karibu katika kipindi cha Jambo, na kama ilivyo ada tunakuwa na wageni mbalimbali, tunakuwa tumewalika na kuweza kufanya mahojiano mbalimbali. Leo nina mgeni anaitwa Loveness Isojik. Loveness yeye ni muuguzi wa hospitali ya wilaya Korogwe, lakini amerejea kutoka nchini Sierra Leone ambako alikwenda kwa ajili ya kutoa huduma kwa watu au wagonjwa ambao walikuwa wanaugua ugonjwa wa Ebola. Kama tutakumbuka, hii katika siku za hivi karibuni nchi za Liberia, Sierra Leone ni miongoni mwa nchi ambazo zilikumbwa sana na ugonjwa huu wa Ebola. Loveness, karibu sana.
Asante sana.
Loveness, pole kwanza kwa kazi ngumu na ya ujasiri ambayo ulikuwa unaitumikia nchini Sierra Leone.
Asante sana.
Labda mtazamaji angependa kufahamu Loveness, ilikuwaje wewe ukawa miongoni mwa wauguzi walioweza kwenda nchini Sierra Leone?
Kwenda Sierra Leone ilikuwa ni nafasi ambayo nilijitafutia mwenyewe ama nilienda privately, sikwenda kati ya wale ambao walienda kwa kupitia serikali, na nilikuwa nimeguswa sana na ugonjwa tokea mwanzo, ugonjwa ulivyokuwa umeanza. Nilikuwa nafuatilia sana taarifa za habari na nilikuwa nasikitishwa na jinsi ambavyo watu wengi walikuwa wanakufa, wafanyakazi wa afya walikuwa wanaugua ugonjwa na mara tunasikia wamefariki. Kwa hiyo kile kitu kilikuwa kinanigusa sana, na saa zingine nilikuwa naogopa na nilikuwa nahisi kwamba ugonjwa ukija Tanzania, basi sisi wauguzi, madaktari, watu wa afya tutakuwa watu wa kwanza kabisa kuathiriwa, na haitakuwa sisi peke yetu, itakuwa ni sisi pamoja na familia zetu, kwa sababu ugonjwa unaambukizwa kwa njia ya kugusana. Kwa hiyo nikahisi kwamba ninahitaji kwenda kufahamu ugonjwa wenyewe ukoje na kwenda kuufahamu ugonjwa wenyewe ukoje, ili hata ukija nchini kwetu basi kutakuwa na wataalamu ambao wameuona ugonjwa wenyewe, wamegusa wagonjwa, yani wana ile experience, wana ile elimu ya kutosha, wanajua ugonjwa ukoje.
Loveness, wewe ni mama, ni mke, ni dada, ni rafiki wa watu wengi, lakini sasa maamuzi ambayo ulikuwa mpaka umeamua kwamba sasa nakwenda Sierra Leone, labda vitu gani ambavyo ulikuwa unajiaminisha kabla hujaondoka nchini kwenda Sierra Leone?
Kitu cha kwanza kwa wale wachache ambao walikuwa wamenisupport, na mtu wa kwanza ambaye alinipa support kubwa sana alikuwa ni mume wangu, na ni kitu ambacho sikutegemea. Kwa hiyo alinitia moyo sana na alinipa moyo sana nikaweza kwenda, na watu wengine walikuwa waajiri wangu. Mwajiri wangu DMO wa halmashauri ya wilaya Korogwe wakati ule alikuwa anaitwa Rashid Said. Alinipa moyo, nilizungumza naye kwa mara ya kwanza alishtuka, na baadaye akaniambia, hivi unaelewa kwamba unaenda katika riski ya aina gani? Nikamwambia naelewa. Kwa hiyo nikampa sababu zangu, akaona kweli ni sababu ambazo zinafaa na akawa amenipa moyo. Na mtu mwingine alikuwa Avelina Temba ambaye ni mwajiri wangu pia, ama ni mchaji wangu wa hospitali. Yeye pia alinipa moyo. Kwa hiyo hao ni watu watatu muhimu sana ambao walinipa moyo. Lakini wengine wote walijaribu kunikatisha tamaa, na rafiki zangu wachache sana walinipa moyo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo basi nikawa nimepata moyo zaidi wa kwenda.
Labda kwa mtazamaji ambaye hafahamu, ambaye anatutazama hivi sasa, siku unaondoka uliacha mtoto wako mdogo akiwa na umri gani wakati unakwenda Sierra Leone?
Niliondoka nikamwacha mtoto alikuwa karibia anafikisha mwaka na nusu na alikuwa ananyonya. Swala hilo halikuwa rahisi sana, lakini nilifikiria kwamba kuna watoto kama wale, kama mtoto wangu ambaye wanahitaji mtu wa kuwahudumia, pengine wanaugua ama wamefiwa na wazazi wao na hakuna mtu angependa kuwagusa kwa sababu wazazi wao walifariki kwa ugonjwa wa Ebola. Kwa hiyo wenyewe pia wanaweza wakawa na ugonjwa wenyewe. Kwa hiyo nikawa yani nilihisi kwamba ninahitaji kwenda kuwahudumia wale watoto kwa sababu katika kazi yangu nchini Tanzania ninagusa sana sehemu za watoto na wajawazito, kwa sababu ninafanya kazi katika kliniki ya Afya ya uzazi na mtoto. Kwa hiyo watoto walikuwa sehemu ya kazi yangu na wajawazito. Kwa hiyo wale walinigusa sana, walinifanya niweze kujitolea kwenda.
Naona kuna baadhi ya picha hizo tunaonyeshwa mtazamaji wa TBC1 kama ndo unajiunga nasi, kipindi hewani ni Jambo, na kuna baadhi ya picha hapo ambazo zinaonekana ni za Loveness Isojick wakati akiwa huko nchini Sierra Leone alipokuwa akitoa huduma mbalimbali. Isojick, hebu tuambie kwamba sasa umeshapokelewa pale nchini Sierra Leone tayari unapata maelekezo kwamba hapa ni hivi, hapa ni hivi, hapa ni hivi. Tahadhari gani ulikuwa unazichukua kuhakikisha kwamba hupati maambukizi ya ugonjwa wa Ebola?
Tahadhari zilikuwa nyingi sana. Kwanza sio kwangu tu mimi mwenyewe binafsi. Kwanza shirika lililonipeleka lilikuwa liko concern sana na kuhakikisha kwamba sisi tuko vizuri ama tuko katika hali ambayo ni ya usalama. Kwa hiyo walikuwa wanahakikisha kwamba tuko salama, na sisi wenyewe tulipewa elimu ya kujikinga sana na kuwa waangalifu na kufata zile sheria ngumu, kwa sababu ni sheria ngumu. Unapoambiwa usimguse mwenzako basi usimguse, na ukiambiwa osha mikono mara 11 au kwa kufata zile step 11, sisi wauguzi ama madaktari wanajua hand washing technique ikoje. Sio kuosha tu mkono, basi kuna jinsi ya kuosha mikono na kuzifata zile steps. Ukiambiwa uzifuatilie basi utazifuatilia. Na wakati wa kuvua zile nguo ama wakati wa kuvaa kuna zile procedures tunazifata. Kwa hiyo tulikuwa tunatakiwa kuzifuatilia kwa umakini wa hali ya juu na kuwa makini katika kazi, kuhakikisha kwamba upate ajali hizo ndogo ndogo ambazo zinaweza zikakufanya ukaweza kuambukizwa.
Loveness, wakati unatoa huduma wodini labda au unamhudumia mtoto, labda kuna siku uliwahi kuona kwamba hapa nimekosea na kwa namna moja nitapata maambukizi? Yaani iliwahi kukutokea labda hofu ya aina yoyote labda katika utendaji wako wa kazi?
Hofu ni sehemu ya vitu ambavyo tulikuwa tunakutana navyo, na uzuri ni kwamba tulikuwa katika shirika letu tulikuwa na watu ambao tunaita psychosocial ama psychologist, walikuwa wanatusupport sana. Inapotokea umepata kitu kama hicho basi na una mawazo mengi, unahitaji kuzungumza na watu kama hao au marafiki zako sana ambao unawaamini. Kwa hiyo psychologically ndio tulikuwa affected, lakini tulikuwa na watu ambao walikuwa wanatusupport sana.
Kitu gani ambacho unakikumbuka ambacho huwa wakati mwingine ukikaa pia unastuka? Kitu gani?
Ni vitu vya kawaida hata katika wodi zetu za kawaida, mawodini kawaida, hata huku Tanzania tunakutana navyo. Kujikuta kwamba gloves imetoboka, hicho ni kitu cha kawaida sana. Na saa zingine labda umevaa nguo zako zile protective gears, ukapita labda msumari ukakugusa, ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo vitu kama hivyo unakutana navyo mara nyingi na unakuwa na wasiwasi sana. Kwa hiyo kuwepo wodini sio tu ajali na nini, na jinsi tu unavyomwona yule mgonjwa basi na mgonjwa wako labda ulimpokea jana alikuwa na hali nzuri afu kesho amefariki, ilikuwa inasikitisha sana. Kwa hiyo wasiwasi, vitu kama hivyo vilikuwa ni sehemu kubwa sana ya kazi yetu.
Ukiwa nchini Sierra Leone katika kutoa huduma za kitabibu, labda uliwahi kumhudumia Mtanzania ambaye alikuwa anaishi nchini Sierra Leone na ulikuwa una uhakika kabisa kwamba ana ugonjwa wa Ebola na ukaweza kuokoa maisha yake?
Hapana, sikukutana na mgonjwa ambaye ni Mtanzania, na kiukweli nilikutana na Watanzania wachache sana. Nakumbuka mmoja alikuwa anafanya kazi FAO katika ofisi za serikali, I mean katika ofisi za huku Sierra Leone, na nilifanya jitihada kubwa sana ya kumtafuta kwa sababu kuna wakati unasikia uko mpweke kwa sababu uko peke yako. Kwa hiyo ilibidi nitafute, nilipokuwa na nafasi basi nilimtafuta yule Mtanzania na akaniambia kwamba kulikuwa na Watanzania, lakini sikubahatika kukutana nao wengine. Ila baadaye nilipata mfanyakazi mwenzangu alikuwa ni Mtanzania, ila yeye hakuwa mtu wa afya.